Shule binafsi tunawahitaji sana. Nadhani shehe ulisema hapa vizuri kwamba mnachofanya mnaisaidia serikali. Mnapotoa elimu bora kwa hizi shule binafsi, mnapoongeza ubora wa elimu na kushindana kwenye ubora, kumesababisha leo hii wazazi hawahitaji tena kuwaweka watoto wao kwenye mabasi, kuwapeleka Kenya, kuwapeleka Uganda kwenda kutafuta elimu, kwa sababu sisi Watanzania tulijua vizuri, nadhani imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, tafuteni elimu hata China, sio? Kwa watu walikuwa wakihangaika kutafuta fursa ya watoto wao kusoma, wanavuka mipaka. Sasa watoto wakiwa wadogo wanavuka mipaka, hatuna fursa kubwa ya kuwafuatilia katika malezi yao. Kwa hiyo shule binafsi zote, ikiwa ni pamoja na hizi ambazo wenzetu Waislamu wamezianzisha, mmetusaidia kuwa na wanetu karibu. Wanasoma shule tunazozipenda zenye maadili tunayopenda na hawawi mbali na nyumbani, kiasi kwamba tunaweza tukafuatilia malezi yao na tunakuwa karibu nao katika kipindi hiki muhimu cha makuzi yao. Kwa hiyo sisi tunapenda kuahidi tena shule zote binafsi na wewe shehe mlezi hapa Dar es Salaam kwamba serikali itakuwa na nyie bega kwa bega.
Tambua hilo, serikali yako imefanya juhudi kubwa kwa kuweka vipindi vya dini na kutoa miongozo mbalimbali yenye kusisitiza usimamizi wa maadili. Pamoja na juhudi hizo, bado masomo ya dini yanakosa mvuto kwa wanafunzi kuyasoma masomo hayo. Ndugu mgeni rasmi, zipo sababu kadhaa zinazosababisha masomo haya kukosa mvuto. Sababu hizo ni pamoja na namba moja, somo la dini kufanywa kuwa ni somo la hiari na kuwafanya wanafunzi kuwa na uhuru wa kusoma au kuliacha. Lakini pia somo la dini kutokuwa na walimu kwenye shule husika. Hii imesababisha somo kukosa usimamizi shuleni. Lakini namba tatu, somo la dini kuwa na vipindi vichache licha ya kuwa na maudhui mengi. Namba nne, katika mtihani wa kidato cha sita, somo la dini kutohesabiwa kwenye kuunda madaraja.
Tunawahusia watoto wetu wale ambao tunawaaga leo na wale ambao watakaoendelea, waendelee kushikamana na maadili. Elimu bila ya maadili haina maana yoyote mbele ya watu waliostaarabika. Taifa linawategemea. Taifa lisilo na maadili ni taifa ambalo halina heshima mahala popote pale. Nyinyi ndiyo viongozi wa baadaye, nyinyi ndiyo wazazi wa baadaye. Nchi hii inawategemea katika swala zima la maadili. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ahmad Shauqi alisema kwamba taifa lolote lile heshima na utu wake ni yale maadili, ni zile tabia njema.